Sasa hizi.
Wewe, wapi?
Eh?
Wapi unaenda?
Vipi?
Wapi?
Mbona zuia? Wewe mke wangu, wewe si mama mwenye nyumba.
Eti
Una nini? Una haki gani ya kunizuia mimi siende chooni?
na haki kama mama mwenye nyumba, masharti yangu umesahau.
Ngingu ndifo. Hebu naomba niende chooni bwana.
Hapa huwezi kuingia chooni.
Toka lini wewe unaweza kuzuia choo?
Toka mwaka 2020 uingii chooni.
2020?
Eh.
Ah, niache bwana, mimi nimebanwa bwana.
Uingii chooni. Kwanza sikiza nikwambie, umeshapata namba?
Kupata nini?
Umepata?
Mimi nimepatwa na tumbo linaniuma, nataka nikajisaidie.
Ah.
Eh, nitajaza hapa chini.
Wewe sikiza nikwambie.
Eh, unijui mimi, unijui.
Mimi namaanisha hivi, tena sio namba. Namaanisha hivi, umeshapata kitambulisho? Yani kama hichi cha NIDA.
Kitambulisho. Hii kitambulisho cha NIDA. Sasa mimi nimepata. Mimi sijapata kwa sababu foleni kubwa. Mimi nimekaa foleni mpaka nimeshindwa hicho.
Eh? Muone wewe eti foleni kubwa, foleni kubwa, foleni kubwa.
Naomba nikajisaidia.
Hebu subiri kwanza. Wewe.
Mama nyumba unajua nakushika sehemu sizo.
Wewe. Wewe, eti unaposema foleni kubwa, foleni kubwa, foleni kubwa ina maana gani?
Mimi nimekaa watu 20, nimechemka mimi kupata kitambulisho.
Unaona yaani wewe mzembe kweli, unajua wewe mjinga eh?
Mimi sio mjinga.
Kumbe wewe mpumbavu, eti watu 20. Mimi nimekaa foleni wa watu 3,000. Eh? Na nimeganda akasema hapa mpaka nirudi na kitambulisho, na nimerudi nacho kitambulisho hiki hapa. Wewe unakuja watu 20 unaniambia eti foleni?
Wewe si mwanamke.
Ha! Wewe bwana, sikiza nikwambie.
Wewe mwanamke, mimi mwanaume.
Hapa chooni uingii.
Anaingia bwana.
Wewe unatakiwa, sikiliza nikwambie, unatakiwa uende ukakae foleni kule. Kwanza kabla ya kukaa foleni nenda kajiandikishe. Ukishajiandikisha unapata kitambulisho chako cha NIDA kama hichi. Ukishapata kitambulisho chako cha NIDA unaenda kujisajili mtoto wa kiume, eh? Kasajili, yani unaenda kujisajili kwa alama za vidole. Sajili mtandao wako wote unaotumia. Unajisajili kwa alama za vidole. Nyinyi mna wanaume wavivu ndo nyinyi. Sasa wewe kwenda kukaa foleni tu unaona uvivu, watu waweza kumhudumia mume wewe.
Sikiza nikwambie mama mwenye nyumba. Nimesikia ujumbe wako ila naomba tu kidogo nikakate gogo kidogo, alafu wewe utaendelea tu na kitambulisho cha NIDA.
Hapa gogo ukati. Hapa gogo ukati.
Kwa nini unanizuia?
Eh, nakuzuia.
Sikiliza. Niende ukajisaidia kwa sababu na kitambulisho.
Kitambulisho ninacho eh.
Jisaidie wewe basi.
Eh, yani
Haja yangu jisaidie wewe. Mimi nikakae foleni nipate kitambulisho ili nikasajili laini zangu kwa alama za vidole.
ewa, nenda kwa sababu kitambulisho ninacho, naingia chooni.
Ah, nenda kajisaidie wewe. Sawa, nenda kajisaidie.
Ha? Wewe serikali imejitolea, mmepewa muda chungu nzima, siku tele. Mwende mkajisajili, mkajiandikishe, eh? Na bado serikali ikaongeza muda, lakini bado mmekuwa wavivu. Wavivu kabisa kwenda kukaa foleni. Ukiona vipi, chukua hata magodoro, mandoo yako, nenda kakae foleni urudi na kitambulisho. Hapa uingii. Kwa sababu mimi nina kitambulisho, naingia mtoto wa kike kwa mapana na marefu chooni, naenda kufanya habari zangu. Nenda, niache mimi.
Hiyo kweli.
Eh.
Kweli.
Tena na kaambia na wenzio. Wewe shungulia huku uingii baba, huku uingii, huna kitambulisho.
Kweli. Kweli.
Tiketi ya kuingilia ikijia hapa. Upo.
Sawa. Sawa.
Wavivu wakubwa nyinyi.
Sawa.
Nyinyi hata mpewe mwaka mzima nyinyi hamwezi kwenda kujisajili kwa uvivu mliokopo nao.